Unaona hapa kwa umbali demand iko juu.
Ama rasta ni mmoja atachunga.
Rasta atachunga wote. Ataweza.
Amesema ni jirani.
Wote ni jirani, wacha akule.
Eh.
So, kwa wale ambao mnanitizama, wacha niambie viewers so that wakuwe na report. Watu wangapi hapo Facebook?
700.
TikTok 2.5.
2.5.
Nataka tuchangie jamaa tumnunulie simu na yeye aingie live. So namba ya simu yenye mnatuma M-Pesa tumsupport ni 0707 again 946 783. 0707 again 946 783. Huyu ni yule rasta ambaye alikuwa anaishi kwa street. Huyu mrembo angemuona hiyo first time angempenda, lakini kwa sasa ashampenda kwa sababu ni mzuri sana, jamaa ameng'ara. Na pia huyu jamaa tulimtoa kwa street, nikasema nimsaidie venye nilisaidia Freeman. Na raundi ni marasta, ninakutana tu na marasta, ni kama ilikuwa ni kismat ya marasta. Sasa vile tumemsaidia jamaa tumemtoa kwa street. Wewe rasta acha kuangalia chini, kwani usingizi ama ushaanza kwa nini?
Kaa rada, kaa rada, mrembo ataenda.
So tukampeleka, tumekuwa tukikaa naye for the last 5 days.
Arudie. Arudie.
Tumemlipia hoteli mahali analala, tunatembea na yeye, tunajaribu kumuunderstand, tumepata atumie drugs, zile alikuwa anatumia ni mogoka kuchana na ile ya kuweka mapua, na amesema tangu akae vile hizo vitu ako sawa. So tumemchukulia nyumba, kitanda ndio hii mahali atalala. Hebu songeni hivi watu waone.
Wako sawa, wako sawa.
Kitanda ndio hii mahali atalala. Hiyo ni kitanda mahali atalala. Rasta kaa pale na jirani yako. 0707 946 783. Hiyo ni sawa. So, mahali mnaona hapa mahali nimekaa hapa ni kwa kitanda yenye rasta atakuwa amelala.
Fika hapo.
Tumemchukulia kitanda na mattress, tumemfanyia shopping, na hapa jirani amesema atakuja asaidie yeye ili aishi bila kuteseka. Atakuwa anampea kia akiwa atamuonyesha bafu, atamsaidia besi ni kama ana, wata exchange namba ya simu akishaondoka. Na pia tumemnunulia gesi, mtungi ya gesi ndio ile, mtungi ya gesi ndio hii. Shopping tumefanya ile ya kuanzia na tutaendelea kumsupport. Na pia nyumba kumi, acha pia yote. Nyumba kumi pia wamesema kwamba watamsaidia ili aweze kuintegrate back to the society, aishi na society. Na pia kuna job opportunity ambayo tumepata, but hiyo isipopatikana, contractor wa nyumba kumi amesema atampeleka kazi ya mjengo. Hiyo isipopatikana ili akuwe busy. But ile ikipatikana tutahakikisha kwamba anaenda kazi, akilipwa mwezi wa kwanza, wa pili amejitegemea. Alafu sasa majirani ni wawili, ataamua ni nani. Lakini huyu ni kama asha kuachua. Ndio jirani sasa baki upange. We, watu mtoke nje wote, abaki nao jirani amuintegrate. We, watu wote tokeni nje sasa tuende.
Wacha tutoke sasa, tutoke, tutoke sasa.
We.
Unasema Nimeshukuru zaidi zote ambazo tumepiga mpaka sasa hivi.
Unasema. Yani all the single.
Mahali ambapo nilipo sasa hivi ni muhimu zaidi kuwa mwanzo wa safari kuwa ukionyesha hatima njema, licha ya kwamba kuna wakati roho yangu na mawazo yangu yalikuwa yanapiga konde kabisa.
Ndio Kiswahili.
Msaada hauwezi patikana popote kwa wale ambao wanajaribu kunasua kwa maneno ya mdomo, lakini kwa hakika ushupavu kubwa zaidi ambao umefanyika kwa ukatibu mkuu wa mazingira ugatuzi Nairobi, je, pamoja na jumuiya lake.
Jared, watu wote watoke nje sasa. Tafadhali.
Kundi hili limefanya jitihada kubwa zaidi hadi hapa ambapo tumefika, na chochote ambacho kinaendelea kufanyika ni ishara tosha kwamba tuna viongozi wa shupavu zaidi na vijana wachache fupi ambao si wachache katika safu hii ya kimawazo ambayo inahitaji mawazo yenye ushupavu mkubwa na mawazo ambayo ni ya wazee wanaohitaji kuimarisha kilicho bovu, wa kujenga si wa kubomoa, huku wakipiga vita wa kubomoa vilivyo na kudumisha amani.
Oh, huyu ni fundi. Nataka abaki, watu wengine watoke ili tumwache kwa nyumba yake sasa tuondoke. Karibia hapa jirani. So, umekuwa mtangazaji.
Asanteni.
Kwa sasa wacha tumalizie hapo rasta, nataka nikuache upumzike. Huyu madamu atakuguide na caretaker wa kuteka around, wakuonyeshe mahali choo iko, mahali bafu iko. At least sasa siko kwa nyumba na wewe unakaa binadamu.
Ikiwa kila mrembo anataka sasa kuwa na wewe, sio ni achievement? Lakini huyu jirani amesema atakusaidia. Jirani, wacha tukuache muendelee na upange yeye rasta. Si ndio?
Orientation.
Si ndio? Jirani.
Jirani wema.
Jirani mwema. Rasta, venye jirani wamekupokelea umefurahia?
Sana sana.
Unataka kuambia nini Wakenya kuhusu majirani?
Kitu muhimu sana.
Eh?
Usikufe roho, saidia tena urudi nyuma. Jikaze sasa hivi unaweza
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
kusaidiane. Asanteni zaidi, lakini ongea na hao majirani pia. Niwaambie kuwaletea mtu nyumbani. Wewe umeona namna gani wanafanya watu mpaka hapa.
Sema aje
Hiyo kazi umefanya hapa kubwa zaidi mpaka ukaletewa mtu upate mtu hapa. Ni kama vile Adam aliletewa mtu hapa nyumbani kwake tu akiwa amelala akiamka tu hapa ni mtu.
jirani mselebe. Leo watu online hawana pesa. Na watu wangapi wanatizama hapo?
3.2.
Karibia hivi jirani. Nikaa hapa, nataka tufanyie rasta mchango. Jirani, karibia hivi nikae hapa.
Songa songa.
Karibia hivi usiwe na wasiwasi. Nataka tuchange live. Nataka nikae hapa katikati. Sawa.
Tenganisha, tenganisha.
Tuko hapa na jirani ambaye amepokea rasta na majirani wengi wamesema kwamba watasaidia rasta. Wacha tufanye mchango ya kusaidia rasta ili aanze maisha. Kwa wale ambao mnanitizama, namba ya M-Pesa ni 0707 946783. Tafadhali tuma ile kidogo iko nayo, na wacha nifungulie ile line sasa watu wapige simu waanze kutuma M-Pesa. Tumchangie ya simu. Nataka tumchangie ya simu, anunue simu. Kwa wale ambao mnanitizama, namba ya M-Pesa ni 0707 946 783. Jirani, unaona aje hii maneno? Unaambia nini wa Kenya?
0707.
0707 946 783. 0707 946 783. Tafadhali tuma ile kidogo uko nayo. Naona imeanza kuingia. Kevin Sungura umetufungulia. John Obara umetufungulia. 0707 946 783. Naomba mtume tuchangie Rasta 0707 946 783. Nataka tumchangie at least 15K tumnunulie simu ili wakuwa akiongea na jirani. Jirani hapo WhatsApp ndio waongeange na jirani vizuri. Si ndio jirani?
Hivyo.
Sio mrasta ako top. Unaona aje? Kupendeza pendeza vipi?
Anapendeza.
You can make a material husband. Ni kujioshea tu kidogo, upige brush, upige sandpaper, unyoroshe hivi upake rangi.
Alafu luku ionekane.
Huko ikuwe sawa, muendelee huko mbele mbele.
Alafu share yako eh?
Turudi namba
Eh.
07 07.
07 07 again 946 783. Mauti Nyang'au asante. Wacha nisikie hao wa kupiga ni kina nani.
783.
Eric Kuri asante. 0707 946 783. Halo. Yes. Eh. Tumetibu mpaka unaona majirani wamefurahia sana hapa. Sawa, tuma kitu, tuma kitu. Sawa, asante. Naomba mtume kitu hapa hata kama ni 20 bob, 30 bob, 0707 946 783, 0707 946 783, 0707 946 783. Tumeni kitu 0707 946 783. Wacha niwekee hiyo namba ya M-Pesa. M-Pesa ndio hiyo 07, na wale hamna pesa mnaweza tuma present, mnaweza tap tap hapo. 07, halo?
Halo,
Yes, habari yako?
salama sana. Nawatazama kutoka Kisii, nimebambika na kazi yako Mosiria.
Yes, utume kitu tusaidie Rasta.
Wacha nitume saa hii, namwekea 500.
Asante sana. Nataka tumchangie ifike 13,000. Kesho nimnunulie simu ndio muweze kumpata kwenye mneti. 0707 946 783. Huyu ni yule rasta ambaye alikuwa anaishi kando ya barabara, ambaye alikuwa mchafu zaidi, tukamuokoa tukamsaidia, na sasa maisha yake naona imebadilika. Amefika hapa, majirani wamefurahia sana, mambo iko sawa. Halo? Na. Nzuri sana. Ya, asante sana. Asante. Watu mko US, saidia hii familia ianze. Wacha tuinue hii familia. Rasta akiwa na kitu hata jirani watafurahia kwa sababu hawatalala njaa. Rasta akiwa na kitu majirani watafurahia. Umeona wa kwanza amekuja ako na watoto watatu, utaongeza mmoja kwa wanne. Na kuna huyu mwenye anaanza, huyu ni pressure ana.
Demand inaanza.
Uko na ngapi?
Sogeza mtoto.
Huyu ako na mmoja. Sasa decision ni yako. 0707 146 0707 946 783. Halo? Vipi? Lazima tusafishe jiji na pia tusafishe watu kutoka kwa street. Weka hata kazi iko, weka hata 2,000. Sawa, asante. Thank you. Halo? Halo? Tuma 0707 946 783. Namba ya M-Pesa. Tuma hata 500, 1000, 200. Huyu jamaa anataka tumchangie hata kama ni 30K, aende anzie maisha, tumwachie pocket money, tumnunulie pia na simu ya kwenda smartphone. Halo? Halo? Yes, habari yako? Hii ndio ya M-Pesa ya kuchangia huyu rasta mwenye tuko naye online live. Sawa, tuma. Namba ya M-Pesa ni 0707 946 783. Yes, vipi? Ha? Oh, ni pin namba kwa screen. Sawa, wacha niwapinie. Ndio hiyo nimetuma hapo Ken, sijui kama imetokea hapo. Ndio 0707 946 783. To support 0707 946 783. To support namba ndio nimewapatia. Ken, umeona?
Hapana, sijui mbona haitokei hiyo namba.
Nimetuma na hii namba nyingine. Hii naiona iko hapo.
Bado. Hapo unaiona lakini hapa.
Halo? Yes. Nzuri? Sawa, asante sana. We, unajua kufunga comments? Halo? Salama salama ndugu. Umepin namba? Halo?